Edeni Gospel Singers kutoka Dar es Salaam Boko, watoto wa Askofu Eliasafi Matayo, tunakuletea historia ya kanisa letu la PMC Pentecoste Motomoto. Ui!
Kanisa la Pentekoste Motomoto lilitokana na Swedish Free Mission ambayo hapa Tanzania ilianza 1965 ikiongozwa na wamishonari kutoka Sweden. Alfredi na Elina Kisasongi, hao ndio walioanza kuiongoza. Mchungaji wa kwanza Mtanzania alikuwa Askofu Mathayo Sulemani mwaka 1947 katika misheni ya Bigablo.
Sisi Edeni Gospel Singers kutoka Dar es Salaam Boko, watoto wa Askofu Eliasafi Matayo, tunakuletea historia ya kanisa letu la PMC Pentecoste Motomoto. Ui!
Kanisa la Pentekoste Motomoto lilitokana na Swedish Free Mission ambayo hapa Tanzania ilianza 1965 ikiongozwa na wamishonari kutoka Sweden. Alfredi na Elina Kisasongi, hao ndio walioanza kuiongoza. Mchungaji wa kwanza Mtanzania alikuwa Askofu Mathayo Sulemani mwaka 1947 katika misheni ya Bigablo Kigoma. Katika mkutano mkuu wa mwaka 1958 tawi la Kagunga chini ya uongozi wa Daudi Sangu likaruhusiwa kujiongoza kifedha baada ya kuwa na sadaka nyingi kuliko matawi yote ya Swedish Free Mission.
Mwaka 1960 Nyaluntenga iliyokuwa chini ya Swedish ikatuma ujumbe kwa mchungaji Isaka Wanena Yakobo Kabetelo kwenda Kagunga kuomba matawi haya kuungana kwa barua iliyosainiwa na mchungaji Amoni Kiogera tarehe 26 mwezi wa 3 1961, ibada ya kwanza ya kanisa lililoitwa Kagunga Nyaluntenga ikafanyika Makombe. Swedish Free Mission
Ilitoa cheti cha uhuru kwa kanisa la Kagunga tarehe 28 mwezi wa 9 1961 chini ya waasisi Askofu Mathayo Sulemani, askofu msaidizi Daudi Sango, katibu mkuu Enoki Mtamya na mhasibu Amoni Kiogela walivipiga vita vizuri, mwendo wakaumaliza, wakatuachia imani ya pekee, na sasa wako kifuani mwa Yesu, Yesu mtawala wa milele, wamepumzika.
Tunawakumbuka
Tunawakumbuka waanzilishi waandamizi Hosea Mtamya, William Omari,
Hosea, Kenasi
Kenasi Mtamya, Mathayo Ndibona na Mariko Kambi, pamoja na waanzilishi wa matawi ya awali,
pamoja Kizenga,
Kizenga ni Nuyo na Kazinga ni Kisale Barabara, Zenga ni Ezekieli Katanga,
Shinyanga,
Shinyanga ni Elisha Juma Sengerema ni Yakobo Kabetelo, Nyankolonko ni Nikolausi Luoma,
Nyankolonko Nguluka nayo
Nguluka ni William Magango Kabulonge ni Beni Misigaro, Rashedi Farasi Barabara Nyabisanga ni Luka Mkole.
Na walikuwepo
Walikuwepo wachungaji waliopendwa sana na Mathayo Sulemani alikuwa Anania, Paulo na Danieli Hoza, Bwana awape taji ya uzima.
naye askofu
Tunawakumbuka wainjilisti wanawake Apolina, Yohana na Elesi Kabula, aliyekuwa nabii pamoja na Elasi Tarima. Mungu awape Fani ya kisasa akisoma Biblia kama iko kinywani mwake. Kwaya zenye umbo la kukaa ikavuma, tumaini litikisa, gospel nayo ikasimama. Leo Edeni tunasikika Dar es Salaam, vinubi vinapigwa, zeze, ngoma na kayamba.
Moto Moto ni kanisa kubwa, limezaa makanisa mengine. PEFA iliyoanzishwa na mchungaji Sadaki Mlongocha mwaka 1968 na International Fellowship iliyoanzishwa
na mchungaji Petro Sanja mwaka 1986. Mungu alifunika Moto Moto kuzaa watoto hawa kwa uchungu mkubwa. Mwaka 1994.
Mwaka 1994 mchungaji Ezra Mtamya akachaguliwa na Roho kuwa askofu na mchungaji Bwami Matiasi kuwa katibu mkuu. Jina la kanisa likabadilishwa kuwa Moto Moto. Mei 1998 viongozi hawa walimu wa theolojia na wazazi wa huduma nyingi wakisaidiwa na Jafeti Bagangwa na Meshaki Feigoni. Moto Moto imepanuka na kuifunika Tanzania kwa matawi 162. Wambo wazikuwa, Wagogo wamejaa, Wachaga wamejiunga, wale wako tele. Moto Moto isiyo na ukabila, ndiyo maono ya Askofu Ezra. Kanisa linasifika, wakuu wa nchi wanaingia.
Hongera Askofu Mkuu Ezra, hekima yako imelitunza kanisa. Bwana yunawe amekupa macho, macho ya kiroho. 2018 ukaruhusu majimbo kasiongezeke, thawabu yako ni kubwa mbinguni. Sasa ngome za kuzimu zinavunjwa.
Tanganyika ya maneno, magharibi ya Bikatagu, mashariki yale ya safi, jimbo la kati wanapanda.
Tusifuate ya wanadamu, Moto Moto yenye nguvu ya Roho, uchumi, upendo na amani inahitajika kuhubiri Injili ya kweli.
Upewe taji Matayo Sulemani, upewe taji, upewe taji Ezra Mtamya, upewe taji.
Alama ya utumishi wenu haitafutika, alama ya utumishi wenu haitafutika milele.
Upewe taji Matayo Sulemani, upewe taji, upewe taji Ezra Mtamya, upewe taji.
Alama ya utumishi wenu haitafutika, alama ya utumishi wenu haitafutika milele.
Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tena ya milele, neema ya kutosha.
Haleluya. Imana ishimwe.
Ishimwe cyane.
Changibwe.
Mwene we.
Shimirimana, haleluya.
Acha hivyo sasa.
Shimirimana. Haleluya, amen. Haleluya. Pastor, kuna kingine huko?
Yesu ni furaha yangu.
Asante kwa neno zuri. Anaweza kushika beti zake ngumu, anajua wenyewe.
Kifo cha Yesu mwana wa Mungu kiliwashangaza wengi. Yesu alipokufa, dunia yote ilibadilika. Kifo cha Yesu mwana wa Mungu kiliwashangaza wengi. Yesu alipokufa, dunia yote ilibadilika. Tangu saa 6,
Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote, giza lilitanda juu ya nchi yote hata saa 9.
Naye Yesu akisha kupata sauti yake tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Naye Yesu akisha kupata sauti yake tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Pazia vipande viwili, nchi yote
Ikainuka miili
ya watakatifu waliolala.
Akina walinzi wa Yesu waliogopa wakasema,
hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili
ya watakatifu waliolala.
Akina walinzi wa Yesu waliogopa wakasema,
hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Hata siku ya pili baada ya maandalio, wakuu wa makuhani wakamwambia Pilato, yule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka, basi amuru kaburi lilindwe salama. Ilipofika siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene walikwenda kulitazama kaburi. Hata siku ya pili baada ya maandalio, wakuu wa makuhani wakamwambia Pilato, yule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka, basi amuru kaburi lilindwe salama. Ilipofika siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene walikwenda kulitazama kaburi.
Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika alishuka kutoka mbinguni, akaja akalibingirisha lile jiwe. Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika alishuka kutoka mbinguni, akaja akalibingirisha lile jiwe.
Ushindi wa milele, hakuna wa kushindana na Yesu Mwokozi. Yeye pekee alishinda, aliishinda dhambi. Shangilia, shangilia, ushindi wa milele, hakuna wa kushindana na Yesu Mwokozi. Yeye pekee alishinda, aliishinda dhambi. Magonjwa yanaponywa kwa jina la Yesu.
Shangilia, maana tunatawala, tunatawala, oh, tena pokea furaha, pokea ufunguo.
Mungu wetu ni mwema, alimtoa mwana wake wa pekee aje duniani kutukomboa sisi, kututoa kifungoni mwa shetani. Mungu wetu ni mwema, alimtoa mwana wake wa pekee aje duniani kutukomboa sisi, kututoa kifungoni mwa shetani.
Herode aliposikia ya kuwa amezaliwa, Herode aliposikia ya kuwa amezaliwa,
Tunaimba nimetia nanga kwa Yesu kama mkate. Kama inavuta maji na inachoa nje. Natumia mfumo gani?
Sasa kutana nami msisemeshane.
Wale mbona wamesimama pale?
Wapi?
Wale wamesimama
Ngombe natembea.
Chombo kilituacha mbali sana, mara hiki kiko hapa.
Na tungekivuta chombo na sisi ndio hivyo.
Spidi yetu na ya kwao ni tofauti.
Yaani aliyoko nyuma naye anatuona hivyo hivyo.
Yetu ni kubwa kuliko ya kwao.
Yaani naambia jamaa wampangia na muda, kwa muda anatembea hivyo. Kwa mmoja mbele, mmoja nyuma. Atanguli mmoja wapo, mmoja mbele, mmoja nyuma.
Ndio hivyo hivyo.
Yeah, bosi wao amewapangilia hivyo.
Wanaenda, angalia mashine, angalia nyuma mashine anavyopiga maji.
Haimpasi huyo hapa kumvuta kumwacha yule.
Wanaenda.
Ikiwezekanika ni pale ambapo tuseme kwamba linapotokea jambo lolote wanasaidiana.
Sasa hii inakuwa na ile imejaa sana kuliko hii sasa.
Kwa hapo kuna mwingine naye anaenda kwa muda, so muda atatufuata atakuwa nyuma yetu.
Ile imejaa sana kuliko hii.
Hii imekodiwa sasa. Yaani nyie mmefusiwa tu kwa kuwa uongozi mkuu wenye mamlaka.
Ndio maana nimesema ile kama ile imejaa, ndio maana wengine tukaje humu.
Ah, kanikwanza wana umeona kitu, umeona wana.
Ile imejaa ndio maana tukaja humu.
Yote ni kampuni moja.
Umeona wana.
Yote ni kampuni.
Ah, wazee wa kazi. Kwa hapo nashangaa wanaenda huko kwa safarini moja. Au wako karibu hapo hapo.
Hao wanakuwa wavuvi.
Sija kupiga ukuta.
Oyo.
Oh, samana shuka ili angalie jamaa.
Oyo.
Oh, shuka
Eh?
Ni aje hapo?
kidogo ili angalie jamaa. Maana anafuata mwelekeo asije akapiga ukuta.
Bali. Poa babu. Mwambieni atakwenda mambo huko. Ah, tunyani mmetuona tunyani tule. Ngedere. Tumbili eh? Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Yote. Anaweza.
Hakuna wa kufanana.
Yaani mimi ndo Yesu. Yaani ndo Yesu, hakuna kufanana na mimi.
Unasema hakuna kufanana naye, sio kufanana na mimi. Shida ni hiyo sasa. Wewe unasema kwamba hakuna kufanana naye, sio wewe.
Miaka ya 90. Sasa hivi
Jamani, hawa watoto wanasomea wapi?
Hapa kuna shule hapo
wanaenda mbele kule.
Babao ananunua vitabu mjini, anakuja usiku tuition, asubuhi.
Au wengine wanarudi kijiji cha nyuma pale.
Kile kule.
Kuna kijiji cha nyuma tumekiacha hapo na hichi cha mbele hapo mtaani.
Kuna kijiji kipo?
Ndio wanaenda kusomea.
Nyumba umepigwa na maji. Unaona wale pale?
Ni ghetto.
Hizo nyumba zote zimepigwa na maji hizo.
Hizi hapa.
Kwenye ukame
Maji yalivyoongezeka sasa wimbi ikawa kali ikapitia. Sasa hivi maji kidogo yanapungua.
Unataka hapa kulima.
Hapo mwendo wa kula samaki, samaki asubuhi mnachemsha, mchana mnachoma, jioni mnakaanga.
Mimi ninahisi kwenye kuchota maji anakuwa na maji hapo bora jenge. Kunawa wakati wa kuna nawa.
Kunawa
Ukishashiba kunawa.
Na kuoga.
Hapo hapo
Inaitwa juu kwa juu.
Mungu asaidie hadi tunaporudi.
Maji kabla
Yaani hapa ni kuomba mvua isinyeshe tu.
Na isinyeshe hii ya
Ile mvua sasa ilikuwa na upepo. Nilipata shida. Boti na kwenda hivi na kuja hivi.
Hapo ndo namuita Mungu na Baba na Mungu na Mungu.
Lakini kore mwaka
Na kayamba
Baki naomba peke yake.
Boti nzima
Ruhamba peke yake ndio baki naomba.
Piga maombi ya kama tunaiona kama
Ndio naomba.
Unajua Mwenyezi Mungu alishajua hii siku kwamba leo nitapita njia hii na boti hii. Kile yenye mvi hilo jibu nalo kwamba Yehova tayari anajua. Kurudi tutarudi namna gani? Tutashangaa nini? Tutafurahia nini? Na hatutafurahi kama tulivyofurahi wakati wa kwenda.
Hata siku yenyewe hatujafikia sisi. Hata siku yenyewe hatujafikia yeye
Network ipo bora kuizima tu kwa ajili ya picha. Yaani naona viboksi tu.
Ile milima unaiona kule kwenye ndio Kongo. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama tunavyoiona sisi.
Yaani unaona milima ambayo sisi tunaiona ile pale, yaani ni ya juu sana, ambayo sio tumeiacha mbali.
Kwa kule ndio Kongo.
Yaani hata sio kuangalia, unaona kama ziwa hili likienda tukapanda milima kule katikati, ukifika tena unaanza
Nategemea na distance, maana kuna sehemu ziwa limepana na pengine limepana pengine
Kule ni karibu, ila kwa huko
Ukiona milima sasa, basi tunafika tu masafari tunaenda.
Burundi
Anza mwendo.
Ya, ile milima unaiona
Ile ni mbali. Na yenyewe napata
Mbali ni mbali.
Kaja
Mbali sana.
Mbali, kuna umbali kuliko hata huku. Yaani ile ziwa kwenda huku ni parefu
kuliko juu.
Ambapo Kalia ni Rukwa ipo huko.
Rukwa ipo.
Na Mbeya ipo huko.
Mbeya ipo. Mbeya ipo. Yaani huku kama unaisikia Sumbawanga, Sumbawanga.
Mbeya ipo. Huku mimi naenda Kenya, si ndio?
Eh?
Huku mimi naenda Kenya.
Kenya.
Eh.
Huku naenda Burundi, Burundi, Uganda.
Na ni Uganda.
Ah, Rwanda. Burundi, Rwanda, Rwanda, Uganda.
Naam.
Nikuwekeza.
Eh.
Hapa nimewacha mmoshi
Nataka maisha mepesi.
Wenyewe pia wenyewe wanahitaji hiyo.
Hapo anaigeuza.
Mungu Baba, roho yangu siawezi ya maisha.
Ndio wa Jesus, mambo kama haya hatuna shida.
Sasa nafanyaje? Toeni miguu.
Sawa. Kwa hapa kinatumia nguvu sana
hapo. Nguvu inatumika kwenye kuanza
mpaka ije isimame vizuri. Ndio pesa inaweza pale unakuta inakulazimu dereva utumie gia namba 1. Lakini kikaa fresh hata tano unanyoka.
Kama poromoko.
Eh?
Kwa sehemu penye ambapo paitokea maporomoko.
Eh.
Ni sehemu gani?
Utaona kwanza eneo la kwanza ili hapa.
Pale juu.
Eh. Na kwa mbele kule geuka hivi.
Bwana kiungo imekaa vizuri.
Hata mawe ishaidondoka huku chini kwa huku. Mawe ishaidondoka kwenye hizi nyumba.
Eh, yalifika kwenye nyumba, si mliambiwa jamani msikate miti mkawa.
Sasa ni maporomoko.
Nje kama
Kule kwa ndani kuna eneo lingine liliporomoka.
Kama maua maua.
Nyumba nyingi.
Eh,
Alikuwa
Sikupata
sasa mambo kama haya yanaanzaga vizuri.
Hadi huku umeme umefika.
Unashangaa.
Eti na huku mtu ana kingamuzi. Damaje. Ankwe.
Mtanga.
Ndio hii.
Ndio hii ndio Mtanga. Kanisa yetu ni
Kanisa hapa kuna watu.
Huku tena kuna kanisa. Jamani.
Alisema kwenye mizigo. Jamaa ndo kaamua kupunguza spidi kabisa. Jamaa ndo kaamua kupunguza spidi kabisa.
Na Gombe hatujaingia.
Wewe Atuote hapo kwenye mizigo.
Gombe masaa mawili.
Kutoka Gombe kwenda nani? Kagunga. Masaa mawili.
Gombe tu yenyewe.
Kuimaliza masaa mawili.
Wewe mama.
Utafika saa 4 sasa.
Na sisi tunafikiri na saa 7 hii. Saa 7 tayari.
Saa 7 imeshafika kwa.
Wasafiri wale pale. Wa PMC wale.
Nishamwelekeza muda mrefu sana. Unageuza chombo. Niko mgongoni kwake. Niko mgongoni kwake. Kuna mkono ananyosha huko upande wa pili. Eh. Anatumia kulia. Unaona inaenda eh? Unajifunza mambo kama haya. Unajua Yesu ndo maana alimkuta Simoni na Petro, alijua atapitia visehemu kama hizi. Wa Petro twende. Akaondoka. Alijisahau sehemu moja tu baada ya kutingwa. Anamwita Yesu aje atoe maji.
Hawezi wakapanda bila kushusha, lazima itakuwa inaenda.
Kwamba sio mbali sana kumbe.
Acha. Inategemeana anaposhusha. Inategemeana anaposhusha.
Yaani vikule ni meusi. Nikamwambia kama hawa jamani, nikamwambia hivi, mfano ikatokea hapo, ikatokea napokea meza, ikaingia ndani kwa bahati mbaya, huwezi jua inakuwaje? Kaambia kaka, hapo tunachokifanya
Hata haya machache.
Sasa haya ni afadhali. Kuna wale jamaa wale bahari ya Hindi ukiwakuta unakuta yupo kati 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 kwenye bahari huko anakamtumbu kale kadogo kama kasahani hivi. Alafu na kisahani chake kimoja yani maji anashika hivi. Kuna watu ana roho.
Hapo naichukua bwana.
Simu. Sasa ndio ishaenda.
Hapo naichukua.
Inakuwa imeshaenda hiyo.
Wale hatuwafikii tena.
Ona wale kule watasimama. Wamefika mbali.
Hapo mawasiliano yapo.
Yaonyesha jinsi gani wanavyoziwaza hela. Onyesha jinsi gani wanavyoziwaza hela.
Hapo kuna hivi ya kuingia hivi
Kipindi kimoja nilikuwa pale kwenye pale bandarini pale. Naongea kuhusu masuala ya nini pale ya nini pale kwenye nini. Kumbe jamaa bwana. Hiyo ndio kuongea. Niko kaa kumbe
Unaenda Rumonge?
Mwelekeze sasa.
Ah, namwacha hivyo hivyo.
Kuongoza boti ni hatari. Shazoea vipi hao?
Maji yamejaa maji.
Taratibu mama, tunajua wajibu. Sogea sogea. Bwana anapeleka huko. Hata kama kiendea kule jezi
Tumuonyeshe mbona tunaenda huko.
Pale shapu na kona.
Wewe jamaa, wewe. Wewe kwa kwanza. Wewe. Wewe nani? Waliokuwa wamekaa hapo warudi. Wewe. Waliokuwa wamekaa pale warudi. Kama viongozi naomba basi pale. Nataka kusema kama hata dereva hana kabisa, hana vibaya. Hiyo mashine namba ngapi?
Kamanda yupo fukweni.
Yule jamaa. Kwa Kongo. Na kutoka huko ni Jumatatu. Sasa hela baba.
Poa.
Tuna hela ya harambee. Tuna hela ya harambee.
Hela ya harambee.
Hapo mnaeka kakauka.
Hela ya harambee.
Ile jua.
Yaani pale ndio kulikuwa na
Pale sindano naona inaonekana.
Hapo kuna mnara ile.
Ule mnara ile
Hapo mbele hifadhi ya Gombe.
Wakati huo Simon ni wapepo, anaelewa kabisa haya maji tumekuja nayo anafahamu. Lakini toka anakuwa anafahamu kama haya madogo anaogeleaje. Alafu naambiwa njoo nikuache. Mtu alipoona wengi bwana hapa vinaelewa hapa nazama akazama kweli. Kipungu ndio hiki hapa. Au sio? Tunapanda chombo kinapanda sina maana nikiona jamaa zangu wanapata shida hawa. Au sio? Unaona akaamua kuitoka. Chapu.
Wameelekea.
Wanaume wakali sana.
Ni sehemu za
Ah.
Alikuwa ndio huo. Ona alivyogaramia mjengo. Hapa amejificha huko.
Hapo kuna hoteli nini? Kidogo. Sole baba. Asante.
Hapa hamna turubali hapo, hata hii hamna turubali hapo.
Yaani hapo hamna turubai hapo.
Hata lile turubali. Hapo hamna turubali.
Hapo ikikolea hapo.
Yaani
Kunyesha mvua yake.
Yaani kama mwembe. Utapokea kwanza maji, baadaye ule baadaye
Unahisi niko kwenye uvuli. Haya, inakuja moja moja ile kubwa kidole
Naweza kawepo, lakini wakawa chini ya wapo.
moja moja.
toa.
Mvua ikikata hapo yenyewe inaendeleza kijiwe.
Huyu jamaa amesema kwa tuanzie pamoja. Tuje kwa wakati.
Si bado ina supply Tanzania. Bendera ya Tanzania ina sehemu ya kazi. Ukienda Burundi ndio inaweka ya
Ah, kali hao.
Umetoka zako kupiga kachinga hawaelewi.
Anatega makira. Si wanaume hao. Kwenye maji. Sasa mimi kidogo jeshi la akiba nilipitia, jeshi la mgambo nilipitia, kibidi niruke. Umeona? Wenzangu nao wakabaka na nicheka. Acha. Kama na mambo vipi kazi? Kama naomba. Naomba kibali chako. Sasa mimi kibali sina ila na namba. Ya kile kibali naweza nikawapa. Nipatie namba. Tajia namba.
Dirisha wazi lile pale.
Ulijifunzia wapi? Mkoa wa Kigoma. Kipindi cha kazoa mimba.
Kwa Cleopa pale.
Mtendaji wako ni nani? Akamtaja. Mwalimu aliyokufundisha akamtaja. Akamtaja mwingine naye jina. Nikamwambia kulikuwa ni walimu watatu, tulikuwa tunafundishwa na walimu watatu. Mwalimu hivi na jina lake Kanozi, afande Kanozi, afande Omari, afande Shabani na afande Linus. Wakachukua kitambulisho changu zile namba za kile kitambulisho. Ambazo mimi sikuwa na kitambulisho ila nikataja tu namba za kile kitambulisho. Nipeleka akapeleka kule, akaenda mle ndani amekaa akaja. Hebu njoo. Kwenda kule. Nikatoka nikaenda. Nilipokwenda kule nikazungushwa nyuma, nikaambiwa wewe ukipinda unaweka tu mkono wako unaweka hivi unakaa mguu unajikunja mkono na mguu wako uweke hapa. Huku umelala hivi. Unaukunja mguu uweke hapa mkono. Ewa. Nilienda nikafika, yani miguu ilishatubutu hapa. Yaani ukaishia tu hapa.
Yaani kunakuwa
Mmoja akakanyaga miguu yake akakanyaga mikono yangu, mwingine akashika ule mguu wangu sasa huku.
Yaani hapo
Moja ya kupeleka Injili.
Akakunja kabisa.
Ina maana sije kama mboga.
Mpaka ukafika hapa. Hadi leo naweza.
Chakula kama vile cha pembeni ambacho kitakuwa tena kinasaidia afya ya mwili.
Sio kwa Yesu raha.
Hadi leo naweza.
Kuna watu na mahela na mahela, lakini maisha kama haya raha kama hii hawana.
Basi wale waliobaki kule sasa wakapelekwa kwenye nini?
Nyanya wala
Kwenye visiki.
Hawana.
sijui wala mawese.
Wakamuonesha visiki wakamaliza, wakaleta wakana kunyweni maji, wakanywa maji, kaogeni, wakaenda kuoga.
Tunakaa familia tunaimba, cheka, lia.
Tumekamatwa saa 6.
Yes.
Unajua shemasi wa unajua shemasi wa
Tunaona ukuu
Tukaletewa ugali sasa.
wa Mungu tunashuhudia namna hii.
Ugali walioleta nyama, wala yaani wala hawanaga shida, nyama za kutosha. Ugali walioleta sasa. Yaani nikiwa labda mtoto yule mdogo yule, yule ugali anakuwa, yaani kama tonge mbili tu na kata hivi moja imeisha.
Anaenda kulia.
Luka, lakini nyama sasa bakuli likajaa.
Niko kwenye ule mnara pale ndani ya
Unakula pale kwa ugali umeshika, nikaweza angalia sasa mimi sili ugali, nakula tu nyama. Kachukua nyama ya kata. Ah, mimi nimekula kwa ugali mimi nikala. Nikaitwa mimi. Nikapelekwa kule tofauti na wale. Nilipopelekwa kule nikapewa kwa ugali. Wakaja wakauliza mmeshiba? Wakasema hatujashiba. Hamjashiba eh. Beseni la ugali. Kando kadogo, yani kale kadogo katikati kamejaa nyama. Huu ugali usipoisha. Huu ugali usipoisha utaufanyia kazi. Wakala waka nani mzee wako? Nani mzee wako? Nani baba? Mimi baba yako mimi. Afande, nani afande? Mimi ni afande. Unakosa neno la kumuita. Unabaki kimya. Nasemaje? Sasa adhabu yenu ni kitu moja. Mkimaliza hii adhabu muondoke na kuondoka. Ndio akaniambia yule afande wa baraka akaniambia hata kama huna pa kulala, njoo ulale. Napata chakula, napata kila kitu. Kulala. Sasa unawatetea vipi? Wewe unaweza kuwatetea vipi?
Unaweza kuwatetea ukabeba mzigo wewe.
Wewe unawajua wewe.
Ukawatetea hapo ukabeba mzigo wewe.
Yaani mkubwa kama mkubwa yuko pale. Yeye akishatoa amri. Sio kama
Kutekeleza tu.
Ni mwanajeshi. Wewe sio mwanajeshi. Ndio ukapigana na mama. Naenda kuangalia survey. Naomba gari. Sasa naomba gari kwa mkubwa. Mkubwa kafuchukua gari. Unapajua. Sasa wewe. Kama hivi pale. Mara huku mara umeshachukua picha hivi. Kwa hivi kuone kama ni mwingine. Unakupiga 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 unashangaa mbona sasa kama una akili ukatoka hapo ukaenda kule
Bora rafiki yako.
Unaweza nikapigwa pale na wanajeshi.
Upepo unaleta wingu.
Bwana mwanajeshi mpole, lakini mstaarabu. Yaani mstaarabu katika watu wanajeshi wa
Ila ukizingua
ukimzingua unamsuli ukampiga. Piga mpige. Kama wapige. Mpaka arudi na wanajeshi. Ila sasa jiulize sasa pale akitoka kwenda kule wanayekuja ni inzi.
Kwa hiyo anakuja kwenye mvua tunaomba lolote
Sasa hivi sisi tunataka hivi. Ndio anakuja pale sasa. Na pale mwenyewe anaishi hapo.
Yaani kama hapa maeneo ya hapa kama hivi, lakini kuna bikuli
Si ndio hapo hapo hamna wanajeshi wanajeshi.
Wenyewe wanakuwepo, sisi story kama kawaida. Unaweza kufikiria pale unapiga nao story kama kawaida. Vizuri. Kwa hiyo wavuke pale na
Ila
kuna ile changamoto kuna ule mpaka rasmi ile sehemu ya kambi.
Mwanajeshi anaruhusiwa kutembelea mpaka wapi?
Anatembelea. Sisi wako tofauti, kuna Warundi na Wakenya. Sasa ili uvuke sasa uende Kenya au uende Burundi, ndio unatakiwa uwe na kitambulisho kwenye kambi ya kwenye kambi ya wanajeshi.
Anatungia nyuma, nimekwambia yeye. Hapo shamkata mbali.
Yeye ametusaidia, anatupigia yeye.
Na
Ametuachia.
Sio ametuachia.
Saiba.
Ashaomba.
Mfano mvua haya kwetu chumba yetu tunajifunikaje? Mvua ni kubwa sana.
Kimbia kidogo.
Eh?
Huko kwenye mvua.
Ah, wewe itabidi ukae mbele.
Mvua iko huko karibia na
Ipendeze baba isinyeshe kwetu.
Mbona hapa
Kama inampendeza kunyesha kwetu inyeshe.
watu wanatoka Dar na chini kwa ile siku tatu. Inasikia Dodoma. Hamna pesa pale. Sema Dodoma kuna hela. Ila shida ni
Ukame ya chakula.
Ila hela yenyewe pale ikiwa kidogo. Hapo kwa papa pale kwa kupita. Yaani mimi hapo unavyoniona ndio kwanza nimefika. Kwa hapo na mimi mwenyewe yani hapa. Ngoma ikisoma Yaani ngoma ikisoma hivi mimi nikisoma huko huko ikirudi hivi huko kabisa wajui.
Wewe hukupataga adhabu kipindi hicho?
Kwa maana na video. Umesema nyumbani ndio hapa. Bado kidogo. Ngoja nifanye. Ningejua ningekuja na ile ya kuchukua kabisa. Matukio. Hii ni ya muda mrefu. Wewe mchungaji wewe kuogelea ni gharama. Sawa. Wewe unajua kuogelea.
Lazima nimtake mchungaji. Nakufa na mchungaji. Yaani nakaa pale, yaani kama ni shingo na shika shingo. Hapo hapo. Yesu anajua kuogelea.
Na ukishikwa na hawa wa hivi unakufa wote. Hawa sio jua.
Unafanyaje? Akizama unafanyaje?
Unampata huko huko. Eh bwana.
Huyu akizama
Kama unaachana naye.
Akizama unaona humo humo. Akiinuka unaiba naye.
Huyo ambaye hajui hata kujitetea kwenye hayo
Mpela
shika.
Mpela.
Hakuachii.
Hakuna mpela, sawa?
Moja msingi kwamba
Yaani hapana
Unajiwekaje mbele? Sijakushika vizuri labda.
Yaani kwanza ni hivi.
Sasa muda uwe weka sehemu za nani, sehemu ambayo kama inaweza kawa pale.
Wageni karibuni. Wageni karibuni.
Haya mambo yanahitaji uzoefu.
Kisha uniambie.
Pige picha.
Ni watoto Eliasafi wajinga wajinga kweli, vichwa vyenu hebu ondoka hapo.
Umetoka?
Eh, ishamaliza mikesi.
Ili hapo. Weka hapo. Wewe.
Jamani, vijana mje
Mnawanga.
Uyapanga kuyahesabu tu. Unayapanga kwa kuyahesabu. Haya, ukiona amepasuka mnampa mchungaji. Kubwa ya
Hamna.
Waza vipi?
Umetulia. Umeshanipiga picha. Umeshanipiga picha.
Ishu ya kambi si kanisani kwanza. Wewe kama utajulia kambi hapa. Huwezi kujulia kambi hapa. Kwanza tufike kanisani. Alafu tutakuta wenyeji watatuelekeza huko wapi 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 huko. Alafu vijana wenyewe wasaidia kuchukua hiyo hizo maji yachukuliwe.
Wewe nipe
Sana ya
Jamani, wanaume wenye nguvu tusaidie kushusha vyombo vya muziki.
Pigi picha. Nachukua clip hapa.
Ila nyina mazungumzo alino tuje tumusangi. Ila sasa yambala lino.
Kama hujawahi kuhesabu maji.
Ili tuombe hao waanze kutusaidia. Hesabu waanze kutusaidia.